الله كتابك، يسر الله حسابك، يمن الله كتابك، يسر الله حسابك.
Tukiendelea na darasa yetu fupi hii ya dakika za kuhesabu. Jana tulizungumza ubora wa Suratul Fatiha na majina ya Suratul Fatiha. Suratul Fatiha tukaipata ina majina mengi, kuna majina zaidi ya 10 na tukayataja yale ambayo tulijaliwa kuyataja, na tukasema Suratul Fatiha ina faida nyingi kwetu, tukataja kidogo. Na vile vile Suratul Fatiha tukasema ni dua. Suratul Fatiha ni dua. Wako ambao walitawasal kupitia Qur'ani kwa Suratul Fatiha wakafanikiwa na mambo zao. Na vile vile tukasema ni sura zote ni sura nzuri, Qur'ani yote ni tiba, yote ni dawa Qur'ani. Lakini Suratul Fatiha imetumika dawa zaidi, kama maswahaba walivyoitumia kumzingua yule mtu ambaye alikuwa aligongwa na kitu chenye sumu ama mdudu mwenye sumu. Naam, tukiendelea vile vile kuzungumzia ubora Suratul Fatiha, qala al-Imam Ahmad bin Muhammad bin Hanbal, wengi wanamjua akiitwa Imam Hanbal, jina lake anaitwa Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, fi musnidihi, amesema ushekhe katika musnadi wake hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa an Abi Sa'id bin Ma'la radhiyallahu anhu qal, Sa'id bin Ma'la asema kuntu usalli fada'ani Rasulullah, nilikuwa na swali, ilikuwa na swali swala ya sunna, fada'ani Rasulullah, Mtume Muhammad sallam akaniita, falam ajibhu, sikumjibu ama sikumuitikia, nikaendelea kuswali hata sallaitu, mpaka nikamaliza kuswali. Qal, akasema fataituhu, kisha nikamwendea Mtume. Faqala, akasema ma mana'aka an ta'tini, kwa nini, kitu gani kimekuzuia wewe usije kwangu wakati nilipokuita? Yaani Mtume amuulize sahaba, si nilikuita mimi wewe, mbona hukunijibu? Qal qultu ya Rasulallah inni kuntu usalli. Bwana akamjibu Mtume, sahaba huyo akamjibu Mtume akamwambia, mimi nilikuwa na swali ndio maana sikukujibu. Qal, Mtume akamwambia, alam yakulillahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, hivi wewe hukumsikia Mwenyezi Mungu alivyozungumza ndani ya Qur'ani, akawaita waumini akawanadia kwa jina la imani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeleta imani, imani iliyokamilika, imani ya sawa. Hukumsikia Mwenyezi Mungu akasema istajibu lillahi walirrasul, mwitikieni, mwitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wanapowaita, ili kuwafungulia yale ambayo itakuwa yanakuwa hai kwenu.
Hukusikia hiyo aya? Mtume anamuuliza yule sahaba. Thumma qal, kisha baada ya maneno hayo Mtume akaachana naye akamwambia, la uallimannaka a'zamu suratan fil Qur'an qabla an takhruja min masjid. Akamwambia haya basi yaishi hayo, ina maana nitakufundisha a'zamu sura, sura kubwa katika Qur'an. Nitakufundisha sura kubwa katika Qur'ani kabla hatujatoka hapa msikitini. Fa akhadha biyadi falamma arada an yakhruja min almasjidi qultu li rasulillah innaka qulta la'alamannaka a'zamu surata fil Qur'an. Mtume akapeana mkono na huyu sahaba wake. Baada ya kupeana mkono, haya aliyeswa akabaki, aliyebaki, kisha ikawa wanafarikiana. Huyu sahaba akamkumbusha Mtume, akamwambia Mtume, si umesema wewe utanifundisha sura kubwa katika Qur'ani kabla hatujatoka msikitini? Mtume akasema naam, ndiyo nilisema hivyo. Haya basi sikize kwa makini. Akamwambia ni alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in hiya sab'ul mathani wal qur'anul azim. Sura hii niliyokufundisha, sura yenyewe ambayo ni kubwa katika sura za Qur'ani, sura kubwa hiyo ndio sura kubwa ambayo ni ipi? Alhamdulillahi rabbil alamin, Suratul Fatiha. Hiyo ndio sura kubwa, ndio tukasema jana, mwenye kuisoma hii akatawasali kupitia na sura hii, basi mambo zake zote zitafunguka, hata kama za kidunia. Maisha anampiga chenga, akaisoma hii vizuri vilivyo, akatawasali kwa Allah kupitia sura hiyo, Mungu atamfungulia. Ni mgonjwa akasoma sura hiyo kwa nia nzuri safi, kwa kumnyenyekea Allah, Mwenyezi Mungu atamfungulia. Kwa hiyo hiyo ndiyo sura kubwa katika sura ambazo zimeteremshwa na Allah Subhanahu jalla waala katika Qur'an. Mpokeo huu huu Sheikh asema wa hakadha rawahu al-Bukhari, na vile vile mpokeo kama huu ameupokea Bwana Bukhari rahimahullahu anhu. Sheikh Bukhari pia amepokea mpokeo kama huo. Alafu vile vile imetokea katika Muwatta wa Imam Malik, iko pia hadithi Imam Malik katika Muwatta kitabu chake, an Abi Sa'id bin Ma'la, huyo huyo, an Ubay bin Ka'b fadhakara nahwahu, pia alitaja kama hivyo. Sasa katika Ka'b, riwaya hii ya Muwatta yasema alikuwa anayeswali ni Ka'b bin Malik, Ubay bin Ka'b huyo alikuwa ndiye anayeswali. Ilikuwa akiswali rakaa mbili za suna. Hii ndio habari ilivyokuja. Aba Saidi Maula ibn Amr asema kwamba anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nada Ubay ibn Ka'b wa huwa yusalli fil masjid, kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimuita Ubay bin Ka'b wa huwa yusalli fil masjid, na ikawa Ubay anaswali pale msikitini. Falamma faragha min salatihi, alipomaliza kuswali swala yake hiyo ya suna, ndio ikabidi sasa amwelekee Mtume kwa kumsikiza yale ambayo alikuwa anamuitia. Akamwambia ilikuwa nataka kukufundisha sura kubwa katika Qur'ani ambayo ndio hiyo Suratu Fatiha. Kisha akamuongezea katika riwaya kwamba iliongezeka katika riwaya hii imekuja kwamba Mtume alimwambia hakuna sura kubwa ambayo imeteremshwa kwenye Taurati, kwenye Injili Kwenye Zaburi, isipokuwa hii, yani huko kwenye vitabu hivi vingine yote hakuna Suratul Fatiha. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu Jalla waala ndio amempatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hii Suratul Fatiha. Ni sura nzuri yenye faida nyingi. Hapa tunapata faida ya kwamba Kaab, tulizungumza kwenye hutuba, Ubay bin Kaab huyu alisalimiwa na Allah Subhanahu Jalla waala. Sahaba huyu alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu sana, alikuwa na dhikiri nyingi, kwa maana kwamba alikuwa masahaba wengi hawamtaji, wengi kwa wanamtaja, kila mmoja na daraja yake. Huyu bwana akaletewa salamu na Jibril. Jibril alishuka mbinguni akaja kwa Mtume akamwambia Mwenyezi Mungu anamsalimia Kaab. Mpaka Kaab akamuuliza Mtume, hivi Mwenyezi Mungu amenitaja kwa jina langu? Wasamani biismi, amenitaja kwa jina langu? Mtume akamwambia ndiyo, Mwenyezi Mungu amekutaja kwa jina lako. Ona faida za kumtaja Allah Subhanahu Jalla waala. Ndio Allah akasema ndani ya Qur'ani, fadhkuruni adhkurukum washkuruni wala takfurun. Fadhkuruni adhkurukum. Mwenyezi Mungu ametuhimiza kwamba tumtaje kwa wingi na yeye Allah atatutaja kwa wingi. Sasa wenzetu wamesalimiwa na Allah, salamu inatoka mbinguni kwa kumtaja mtu fulani kabisa, Kaab, kwamba Mwenyezi Mungu amekusalimia kule mbinguni. Kwa hiyo pia huu ni utukufu wa Kaab vile vile. Kwa hiyo ndugu zangu, kumtaja Allah pia kwa wingi ni bora. Ndio tukasema Mtume ametuwekea kwa uchache, angalau kila swala mtu amtaje Mwenyezi Mungu mara 100. Umtaje Mungu mara 100 kila swala. Asubuhi umemtaja mara 100, mchana ukamtaja mara 100, alasiri mara 100, mpaka ikifika usiku itakuwa umemtaja mara 500. Leo watu hawawai hizo dhikri hata. Inatakikana mtu kishamaliza kuswali, kama imamu mwenyewe ashakuwa na haraka kati ya dua, usiondoke wewe, kaa pembeni, lete dhikri zile. Mtume alizofundisha subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, ukijana Allahu akbar mara 33, ukizichanganya hizo zote ni mara 100 kasoro moja. Ili kamilike 100 ndio tukekewa pale juu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Pale tumeandikiwa hiyo tamamul mia, inakamilisha kwa 100. Umemtaja Mwenyezi Mungu kwa swala ya asubuhi umemtaja mara 100, na hivyo hivyo umtaje kwenye adhuhuri, na hivyo hivyo umtaje kwenye alasiri, mpaka ikifika isha itakuwa wewe umemtaja Allah subhanahu jalla wala mara 500. Lakini leo watu kwa haraka nyingi hawazitaji hizo, wanaishiria tuna mambo mengineyo ambayo hayamo, akamamania wakaona ndio yamo. Hiyo ndio hatari tuliokuwa nayo. Kwa hiyo dhikri ya Allah ni nzuri. Sasa kama akina Kaabu hao walimtaja Allah subhanahu jalla waala mpaka Allah mwenyewe akawaridhia na akawapa rehma zake. Na katika riwaya Muslim vile vile iko ambayo imepokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema, bainama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wakati wako pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akashuka, yani wakasikia mlio fulani uliotokea. Kisha baada ya kusikia huo mlio, na Jibril akawa yuko pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idh sami'a naqidan, walivyosikia mlio fulani uliotokea, farafaa Jibril basarahu ila samaa, Jibril akaelekeza uso wake ama macho yake mbinguni. Faqal, akasema, hadha babun qad futiha minas samai ma futihat qattu qabl ma futiha qattu. Qala fanazala minhu malakun faata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala abshir binurain.
Katika hadithi tunaomalizia ufadhila wa ubora wa Suratul Fatiha, Mtume Muhammad sallam alikaa pamoja na masahaba na pamoja na Jibril. Mara tu ikasikika sauti kutoka huko juu ya mbingu. Jibril akaangalia huko kwenye mbingu, akasema hadha babun qad futiha minas sama, huu ni mlango ambao umefunguliwa kule mbinguni. Ma fataha qattun au ma futiha qattun, haujafunguliwa mlango huo hata mara moja, isipokuwa leo ndio umefunguliwa mlango huo. Katika kufunguliwa mlango huo, basi kuangalia, mara tu akaona malaika. Huyo malaika faata nabii sallam, akaja kwa Mtume Muhammad sallam, faqala, akasema huyu malaika kumwambia Mtume Muhammad sallam, akamwambia abishir, furahi, binuraini, kwa kupata nuru mbili, kwa kupata nuru mbili, kad utitahuma, yani umepewa nuru mbili hizo, lam yutahuma, hajapewa mwingine yoyote nuru mbili hizo, nabiyun qablaka, yani mtume wote kabla wewe hajapewa nuru hizo mbili. Ni zipi nuru hizo? Malaika akamwambia Mtume, Fatihatul Kitabi wa khawatimi Suratul Baqara. Akamwambia nuru zenyewe mbili ni zipi? Ni Suratul Fatiha. Hii Suratul Fatiha pia katika majina yake ni nuru, yaitwa nuru. Alafu nuru nyingine khawatimu Suratul Baqara, aya za mwisho wa Suratul Baqara, zile aya za mwisho katika Suratul Baqara pia zinaitwa nuru. Kaziangalie huko kwenye Suratul Baqara, aya za mwisho utazikuta. Sasa nuru hizi hakuna aliopewa isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya za mwisho Suratul Baqara zimeanza lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, mpaka mwisho wa aya huo. Hizi ndio nuru mbili. Nuru ya kwanza ni Suratul Fatiha, nuru ya pili ni hizi aya za mwisho katika Suratul Baqara. Kwa hiyo Suratul Fatiha pia uweze ukaiita Suratul Nur. Sasa aya hizi zina utukufu wake, mwenye kuzisoma hizi pia hata shetani hamsogelei. Zina faida nyingi ukizifuatilia katika faida zake. Kwa hiyo inshallah kwa leo tutaishilia hapa, tuone kwa Suratul Fatiha katika jumla ya majina yake pia inaitwa Suratun Nur. Suratun Nur hiyo pia ni Suratul Fatiha. Kwa hiyo hayo ndiyo majina ya Suratul Fatiha na fadhila zake na ubora wake ndio huu ambao tumeuzungumza. Kwa hiyo Suratul Fatiha na aya za mwisho za Suratul Baqara hizo malaika anatuthibitishia kuwa hakuna mtume aliyepita nyuma akapewa hizo, si kwenye Taurati, si kwenye Injili, si kwenye Zaburi, vitabu vyote aya hizo hakuna, wala hakuna mtume yoyote katika mitume 125,000 ambao wamepewa Suratul Fatiha isipokuwa ni Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale ambao wamesikia mazuri na kuyafuata na kuyasikia mabaya na kuyaacha. Allahumma iftah lana futuha al-arifin wa uluma al-alimin wa fahma an-nabiyyin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa lijamil muslimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.